Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika mafundisho yetu. Leo tutaangalia masomo ya Jumapili kwa tarehe 27 mwezi wa 10, ni Pentecost 23 au Utatu 22. Wazo ni upatanisho na somo la Injili ni Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 hadi 20. Mimi ni Mwalimu Mike
Na Mchungaji Mmasa.
Leo tutafikiria kwanza wazo la upatanisho, halafu baada ya kuweka msingi katika jambo la upatanisho tutaingia kwenye somo la Injili. Upatanisho, mchungaji, upatanisho ni nini?
Upatanisho ni hali ya kuwa na uhusiano au kutengeneza uhusiano kati ya pande mbili au watu wawili ambao uhusiano ulishaharibika. Sasa kuna haja na hitaji la kutengeneza na kuwa sawa ili kukubaliana na kuwa na mtazamo wa pamoja. Kwa hiyo hii ni namna ya kuwa na upatanisho.
Na Biblia inasema mara kwa mara, inatumia lugha ya upatanisho kueleza wokovu. Kwa nini sisi wanadamu tulihitaji upatanisho na Mungu?
Binadamu tumehitaji upatanisho na Mungu kwa sababu tumevunja uhusiano na yeye kwa njia ya kutenda dhambi na kwenda kinyume na mapenzi yake. Kwa hiyo tulihitaji kuwa na upatanisho ili tuwe sawa katika uhusiano wetu na Mungu.
Kwa hiyo kutenda dhambi ni kuvunja uhusiano na inatufanya kuwa maadui. Ni nani aliyeanza au aliyetangulia kutenda ili tuweze kuwa na upatanisho na Mungu?
Baada ya binadamu kukosa kutenda dhambi, na Mungu anatengeneza njia ya kutupatanisha na yeye. Kwa hiyo tunaona mpango wake katika Kristo, anamleta Yesu kuja, na Yesu kwa njia yake anatupatanisha na Mungu kupitia kazi yake na kifo chake msalabani, alafu kwa wote wanaomwamini yeye wanapatanishwa na Mungu.
Na kwa nini basi ikiwa Mungu hakukosa, si Mungu aliyetenda dhambi au aliyetukosea sisi, lakini sisi tulimkosea yeye, na Mungu ni mwenye haki, hajafanya chochote kibaya. Kwa nini basi ni Mungu aliyetangulia au aliyewahi kutafuta upatanisho na kutekeleza au kutenda ili tuweze kupatana naye?
Mungu ana sifa ya upendo na huruma, na pia anafurahia mahusiano mazuri kati yake na watu wake. Kwa hiyo ingawa watu wamekosa, lakini bado yeye anajali jambo la kuwa na uhusiano na wao. Kwa hiyo anatengeneza namna ya sisi kuwa na uhusiano na yeye, na anaandaa njia hiyo kwa njia ya wokovu katika Kristo Yesu. Alafu kwa namna hiyo wote wanaomwamini wanapata huo uhusiano naye tena.
Ndio. Na Warumi sura 5, Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu, mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuwa na amani ni hali ambayo tunaweza kuwa nayo kwa sababu tumepatanishwa na Mungu. Lakini tukiendelea kusoma mpaka mstari wa 9 inasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Nadhani mkazo mkuu ni huo wa upatanisho, lakini tunachoona hapo ni njia ya upatanisho. Yesu anakuwa njia ya kuleta upatanisho ili sisi na Mungu tuwe sawa, yani sisi tuwe na amani na Mungu. Kuwa na amani na Mungu ni ile hatia ya dhambi inakuwa imetoka. Sasa tuna amani na Mungu, tumepatanishwa naye kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Kwa hiyo mkazo wa Paulo ni kuonyesha njia ya upatanisho ni katika Kristo, ambaye yeye amefanya upatanisho kwa ulimwengu mzima kwa njia ya imani kwa wote watakaoamini.
Na Wakorintho wa pili na sura ya 5 mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kwa haki ya Mungu katika yeye. Hapa tunaona moyo wa Mungu na tabia ya Mungu kutafuta na kutaka upatanisho, na jinsi ambavyo alifanya katika Yesu. Alimweka Yesu msalabani ili awe mbadala kwa ajili yetu, ili afe kwa ajili yetu, ili kwamba sisi tunaweza kuwa na amani na Mungu, kupatanishwa naye. Halafu na inasema Mungu anasihi, anasihi kwa sababu anatamani sana kuwa na amani yeye na sisi. Alifanya kinachotakiwa, alitengeneza shida, alitatua tatizo la dhambi, alileta suluhisho katika Yesu Kristo. Na ili kila mmoja anayemwamini Yesu anahesabiwa haki, anasafishwa, anatakaswa. Kusudi ni kwamba tutakuwa na urafiki tena amani na Mungu. Na hivyo amefanya vyote, na sasa anatuma mitume na wengine kuhubiri ili kwamba atasihi kupitia hawa watu, atasihi tupatane naye.
Na hapo tunaona njia ya Mungu ilivyo tofauti sana na njia yetu sisi binadamu, kwa sababu Mungu hajakosa na hajakosea. Sisi ndio tumekosa na kukosea sana, lakini yeye aliyekosewa ndiye anayeshughulika kutengeneza njia bora ya kutusaidia kurudi katika amani na yeye. Hii ni njia tofauti na ni jambo la kushangaza kwa sababu ni hali ambayo sisi binadamu hatufanyi kwa wingi. Kwa sababu Mungu anachoshughulikia ni njia ya amani. Hajashughulikia kuadhibu wakosaji isipokuwa kuwasaidia wakosaji kupatana na yeye. Hii ni njia ya kwake, tofauti na sisi ambapo mara nyingi mtu akikukosea, mtu akinikosea, ningetamani sana adhibiwe haraka, sio kujali na kushughulika na jambo la uhusiano. Kwa hiyo njia yetu inaonekana ni tofauti sana na njia ya Mungu ambayo sasa anatufundisha iwe njia yetu na sisi kufanya hivyo, kwa sababu tumemkosea, anashughulikia kosa ili turudi katika amani na yeye, hashughulikii kuhukumu baada ya sisi kukosa. Kwa hiyo anatengeneza upatanisho kabla ya kuhukumu badala ya kuhukumu. Na kwa hiyo hii ni jambo la kushangaza ambalo tunaweza kujifunza kwa Mungu, tabia yake.
Kwa hiyo tulisoma Warumi 5 mstari wa kwanza hadi 11, ni kifungu kinachohusu upatanisho. Wakorintho wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 hadi 20, lakini pia katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ya 2 tunaona ile moyo wa Mungu kutafuta upatanisho, kwa sababu inasema mstari wa 3, waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 3, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni moja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Kwa sababu Mungu anataka watu wote kuokolewa, na alituma Yesu Kristo kuwa mpatanishi, yule ambaye anaweza kufanya amani na kuleta upatanisho, na alifanya kwa njia ya kifo chake na ufufuo wake. Kwa hiyo mchungaji, tunawezaje sisi wanadamu tunawezaje kupata upatanisho huo na Mungu?
Tunahitaji kuamini kazi ya Yesu ya kutupatanisha na Mungu. Kazi yake imefanyika kwa njia ngumu kwa sababu imemgharimu kifo cha msalaba, ili kwa njia hiyo Ya kukubali kazi yake na kuamini kazi yake, tunaweza kupokea upatanisho, kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kuamini
Yeah. Na ikiwa tunaamini hali yetu sasa na Mungu
na kuwa na amani, na kuwa na amani na Mungu tunapoamini na kupokea kazi ya Yesu kwa imani.
ni muhimu kuweka msingi huu kwa sababu Yesu sasa katika kifungu cha Injili Yesu anafundisha kuhusu kupatana na ndugu, lakini sisi tunaweza kupatana na ndugu kwa sababu ya mfano ambayo tunaonyeshwa na Mungu, jinsi ambavyo japo hajakosa alikosewa, Mungu kwa moyo wa upendo alitafuta kupatana na maadui, kupatana na sisi, na sisi tulipewa upatanisho, tulipatanishwa japo tulimkosea Mungu. Na kwa ile mfano wa Mungu, kwa ile upendo wa Mungu, sisi pia tunaweza kushughulikia katika maisha yetu jambo la upatanisho. Mungu hatuambii sisi kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe hakufanya. Anapotuambia kupenda, tunaambiwa kupenda kwa sababu yeye aliwahi kutupenda. Na hapa tunapoambiwa kupatana, tunajua ni kwa sababu Mungu aliwahi kufanya upatanisho na sisi. Kwa hiyo tusome sasa somo la Injili, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 15 hadi 20. Karibu.
Asante. Biblia inasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika katika jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Amen.
Na hapa Yesu anasema na wanafunzi wake katika makanisa yao jinsi ya kupatana, na hapa hasa mkazo ni yule ambaye alikosewa. Anaongea na yule aliyekosewa na anamwambia huyu kutafuta upatanisho. Lakini pengine tunaona ya kwamba Yesu anasema na yule aliyekosa pia naye kutafuta upatanisho, na tunaweza kusoma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Yesu anasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Hapo katika Mathayo sura ya 5 ni mtu ambayo amemkosea ndugu yake. Hapa katika Mathayo 18 ni yule ambaye alikosewa. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila moja kutafuta upatanisho. Ikiwa unagundua wewe umemkosea mtu, basi nenda ukapatana naye. Ikiwa unagundua umekosewa, basi wewe kwa jinsi unavyoweza nenda ukapatana naye. Na Yesu anatoa maagizo jinsi ya kufanya hapa. Mstari wa 15 anasema, na ndugu yako akikosa, enenda ukamwonya wewe na yeye peke yenu, akikusikia umempata ndugu huyo. Kwa hiyo hapa mchungaji, tunaona lengo, hasa lengo ni kumpata, ni kumpata. Maana yake hapa
Ndiyo, hii ni njia ambayo Yesu anafundisha kuhusu kutatua na kushughulikia migogoro ili kuleta upatanisho. Kwa kwanza, ukweli huu unaonyesha kuwa migogoro ni lazima itatokea kati ya watu wanapoishi pamoja. Wawe ni ndugu, wawe ni marafiki, wawe ni familia, wawe ni majirani, migogoro kati yao inatokea.
Na ziko sababu mbalimbali, ninataka nianzie hapo. Ziko sababu mbalimbali za watu kuingia kwenye migogoro. Kabla ya kupata upatanisho, kuna namna inawapelekea waingie kwenye migogoro. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linaweza kutokea, lakini mgogoro unapotokea sasa kuna haja ya upatanisho. Na Yesu njia anayoionyesha hapa ya kutatua migogoro ili kuleta upatanisho ni kuongea moja kwa moja na yule ambaye shida imetokea. Hii ni njia inayosaidia kupunguza maneno ya uchochezi, kupunguza maneno ya mafarakano, kwa sababu inawezekana shida imetokea kati ya mtu na mtu, lakini aliyekosewa asiongee moja kwa moja na aliyemkosea, akaanza kuongea na watu wengine, na hii haisaidii. Inaleta uchongezi na maumivu mengi, kwa sababu mtu akisikia namna amesemwa huko nje haitamletea amani na haitamletea utulivu. Lakini Yesu anaonyesha njia ya kupata upatanisho kati ya watu na watu ni kuongea moja kwa moja na yule ambaye kuna mgogoro kati yetu, kuna tatizo limetokea. Kwa nenda moja kwa moja, ongea naye. Ni kwa njia hiyo mkimaliza mgogoro huo na kuleta upatanisho, umempata ndugu yako wa kuendelea kushirikiana naye.
Na neno hapa anaposema kuonya, maana yake ni kumsaidia aelewe kosa lake, kumwonyesha ili aweze kukubali na kutengeneza au kurekebisha. Si kwa ukali, si kuonya kwa kumtisha na adhabu au kitu kingine, lakini kuongea naye kwa namna ambavyo ataelewa kosa ili aweze kusema samahani na kurekebisha na mambo mengine. Kwa hiyo labda tunaweza kusaidia na mfano. Utamshauri mtu kama wewe mchungaji, mtu anakuja kwako na anasema, ndugu yangu amenikosea, na wewe unataka kufuata na neno hili, na unasema basi ni muhimu, Yesu anataka wewe kwenda na kusema naye moja kwa moja. Kwa hiyo utamshauri nini ili aweze kusema naye kwa namna ya kumwonyesha kosa, kwa upendo, kwa upole, ili waweze kupatana? Utamshauri nini?
Kwanza ni kumshauri aongee naye moja kwa moja, asiongee na watu wengine wasiohusika na huo mgogoro, lakini yeye aongee moja kwa moja na mtu ambaye shida imetokea. Lakini wakati anaongea naye, nitamshauri mambo mawili kama sio jambo moja. Ajitahidi kuonyesha vile anajihisi katika shida iliyotokea. Asitumie namna ya kuongea ya kutumia wewe umenikosea, wewe umenifanya hivi, lakini aeleze hisia zake ili yule aelewe kwamba huyu mtu anajihisi hivi, kwamba nimetenda jambo ambalo limeleta maumivu ndani yake. Kwa mfano, anaweza kusema ninahisi kuumia sana ninapoketi karibu na wewe, kwa sababu mara nyingi uko na marafiki zangu, mnakaa pamoja, mnaongea, lakini hunishirikishi katika mazungumzo hayo. Kwa hiyo ninajihisi huzuni, ninajihisi hasira, ninajihisi maumivu kwa sababu watu wale wale marafiki zangu nakaa nao, lakini mimi hunihusishi na huo. Kwa hiyo nina shida na hilo, ninaumia na hilo. Kwa hiyo huyu mtu anaweza kuelewa hisia zake huyu moja kwa moja, namna anaumia, namna anaumizwa na hilo, na inaweza kumsaidia yeye kuboresha.
Ni muhimu sana kusema katika tukio haswa na si kwa ujumla. Si kusema kwa mfano wewe ni mkali, lakini jana uliposema na mimi ulitumia maneno hayo ambayo nikaona mimi ikanisababisha kuhisi maumivu. Na hekima pia ni kusema katika tukio fulani na si kutumia maneno kama kila wakati au mara zote au kamwe. Si jambo la kusema katika tabia ya huyu mtu au jinsi alivyo, lakini katika kosa lile lile haswa, kuainisha kosa lile na kusema jinsi ambavyo wewe unaumia au unajisikia au jihisi kwa sababu ya kosa hili. Ni muhimu sana, na ni muhimu pia japo ni tofauti na desturi. Ni muhimu kama unaweza kusema moja kwa moja, kusema kwa uwazi, na si kusema kwa kuzunguka zunguka, lakini kusema kwa uwazi. Na ninakumbushwa mfano katika Biblia ambapo Baada ya kuzini na Bathsheba na kumua mume wake, Daudi alikemewa na Natani. Nabii Natani alisema naye mfano, na aliposikia mfano ule, Daudi alikasirika sana, na alisema huyu mtu katika mfano anastahili kufa mara moja, lakini hakuelewa ni yeye mpaka Natani alisema ndiwe wewe, halafu na akaanza kuelewa. Kwa hiyo tunaweza kukosa ikiwa tunaenda moja kwa moja kwa ukali, ili mtu hawezi kusikia, hawezi kutambua kosa na anataka tu kujitetea. Lakini pia tunaweza kukosa ikiwa tunatoa mfano na tunazungumza kwa kuzunguka zunguka kiasi ambacho haelewi, kwa sababu lengo ni kwamba ataelewa kosa, aweze, ikiwa ni mwenye moyo mnyenyekevu, moyo wa toba, ili aweze kurekebisha, kujuta na kutubu.
Ya, ni sawa. Kuna maneno tunasema usitaje kitu kwa jina lingine. Mm-hmm. Kama ni kikombe sema kikombe, kama ni sahani sema sahani, usiseme kikombe kwa maana ya sahani. Hii ni katika namna ya kusaidia kueleweka kwa jambo unalotaka kusema, unataka kusema nini. Na mara nyingi watu walio katika migogoro, ikiwa mtu hana tabia ya kusema moja kwa moja na aliyemkosea, anaweza kuwa na sababu za mambo mengine akayafanya, lakini shida yake ni ule mgogoro uliopo. Na hasemi kuhusu mgogoro, lakini atakuwa na vitendo au matendo yanayoonyesha hayuko sawa, hana utulivu, hana raha, hana amani, lakini hasemi shida ni nini. Kwa hiyo anafanya mambo mengine. Kwa hii ni kutaja kitu kwa jina lingine, na hii inachanganya sana kueleweka, kwa sababu mara nyingi tunaingia kwenye migogoro pengine kwa kuhisi kwamba hatueleweki au kwa maneno na matendo ya wengine wametukosea. Kwa tunaingia kwenye migogoro na wao. Sasa ili tutoke kwenye huo mgogoro kwa kuleta upatanisho, njia ya Yesu anayotufundisha ni kuongea na mtu mmoja kwa moja, na namna ya kuongea na mtu mmoja kwa moja ni kumsaidia aelewe, kwa sababu inawezekana haelewi kuwa amekosa, anahitaji kusaidiwa. Kuna wengine, makosa mengine yanaeleweka, ni ya wazi, mtu akikosa anaelewa amekosa, lakini kuna nyingine haieleweki, kwa hiyo anahitaji kusaidiwa. Na namna ya kusaidiwa sasa ni kusema kwa ukweli na yeye mwenyewe, alafu kwa njia itakayomsaidia aelewe kosa ni nini, alafu baada ya hapo akiwa ana moyo wa toba anaweza kuelewa kosa na kuona hii ni kweli nimekosa na nimeleta shida na maumivu, kwa hiyo anaweza kutubu. Kwa hiyo ni kuwa na njia rasmi ya sahihi kwamba shida imetokea, basi shida ile ile ishughulikiwe. Na tunasema usimshughulikie mtu, shughulikia tatizo lililopo kati ya wewe na yeye. Ni kama wamama wanapowaosha watoto, wanapowaogesha watoto, wanasema usimtupe mtoto pamoja na beseni la maji. Ukishamuosha mtoto yuko safi, unamtoa mtoto kwenye maji, unachukua yale maji machafu unaenda kutupa. Kwa hiyo unashughulikia tatizo, sio mtu. Na hii ni njia bora ya kutatua migogoro na kuleta upatanisho.
Kwa upande wa pili, aliyekosa ni muhimu atubu, na toba la kweli ni pale ambapo mtu kwa unyenyekevu anatambua ya kwamba amekosa kweli, halafu na anaweza kuelewa maumivu yeye alisababisha na anajuta hiyo. Si kwamba anajuta adhabu au kutokuwa na amani, lakini pia anajuta ya kwamba yeye alikosa, alifanya kitu ambacho hakiwezi kumpendeza Mungu, lakini pia na alisababisha maumivu. Na kutambua, si kutoa udhuru, si kulaumu mwingine, lakini kutambua ni mimi nimefanya, ni kosa langu, na halafu anaweza kuomba msamaha. Lakini kwanza ni muhimu kutambua nimekosa, nimekosa. Tunapotoa udhuru au tunapolaumu mtu mwingine au hali fulani, hatukubali ya kwamba ni kosa letu, halafu tunadhoofisha au tunaharibu toba, halafu na tunaharibu pia ile kuomba msamaha, kwa sababu tunasema lakini si kosa langu, ilikuwa kitu kingine kingine. Kwa hiyo ni muhimu ikiwa tunakosewa kushughulikia na kosa na si mtu, na kusema katika kosa ili aelewe. Na kwa upande wa pili, tunapoomba msamaha na tunapotubu, kukubali nimefanya mimi na si mwingine, na si kwa sababu ya mwingine, mimi nimefanya na ninaomba unisamehe. Yesu anataka tuweze kufanya hivyo, hasa hatua ya kwanza, moja kwa moja, wewe na yeye peke yenu. Halafu na lengo ni kwamba utampata, yani utakuwa na amani. Na ni hali nzuri sana kuishi kwa amani na watu, kuishi kwa amani na si kwa uchungu, si kwa kuhofia kisasi au adhabu, si kwa migogoro, lakini kwa amani. Ni jambo nzuri sana, na tunapata furaha hii kuishi kwa amani na Mungu, na tunaweza kwa vile ambavyo tunaishi kwa imani na kufuata neno la Yesu hapa, kuwa na amani hiyo hiyo sisi kwa sisi. Lakini kwa sababu ni wenye dhambi, hatujakamilika, mara nyingi itatubidi kutafuta amani kwa njia hizi ambayo Yesu anasema. Kwanza, wewe na yeye. Pili, mstari wa 16, ikiwa hasikii, jaribu tena, jaribu tena, kwa sababu lengo ni kuwa na amani, lengo ni kupatana. Jaribu tena, mara hii nenda na mtu mmoja au wawili, si kumtisha, si kwa ukali, lakini ili apate kuelewa umuhimu wa kupatana, umuhimu au uzito wa kosa lake, aweze kutubu na kupatana na wewe. Lakini ikiwa anaendelea kukataa, Yesu anasema basi wewe umejitahidi, umejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, asema mbele ya kanisa. Ikiwa bado anakataa, wewe huna hatia hapa, huna deni tena, hakuna kama uhaba, upungufu. Wewe umejitahidi, uwe na amani wewe, lakini yeye basi mwache tu, kwa sababu ana moyo mgumu, hataki kutambua, hataki kutubu, mwache tu kwa sababu hana ile moyo mnyenyekevu ambayo inatakiwa kwa ajili ya kupatana. Kwa hiyo tunaona lengo ni kuwa na amani. Kuna hatua hizi tatu: nenda wewe, halafu na nenda na wengine, halafu na mbele ya kanisa. Tunaweza basi, kwa ajili ya kumaliza, mchungaji, tunaweza kumtia moyo mtu au kumshauri afanye nini katika kupatana na ndugu ikiwa yeye amemkosea au ikiwa amekosewa?
Nadhani jambo kubwa hapa ambalo ninapenda kushauri ni tuweke umuhimu wa kuwa na amani na watu wote. Inapotokea migogoro miongoni mwetu Wakristo, tuna wajibu wa kutengeneza amani, na hii ndio njia ya Kikristo. Yesu anatufundisha kama tulivyoona hizi namna tatu, njia tatu. Anza kuongea naye moja kwa moja aliyekukosea, lakini kama hamjafikia pazuri, nenda na mashahidi wawili ili aone umuhimu wa jambo hilo ambalo linaendelea kushughulikiwa na kuhitaji ushirikiano wake kwenye kuleta suluhu. Na njia ya mwisho ni ile ambayo sasa kanisa lijue, na ikifikia hatua hiyo hajakubali, basi mchukulie kama ni mtu asiyeamini, kwa sababu hataki njia hiyo ya Kikristo. Lakini changamoto ya pili, kumsamehe mtu katika mgogoro ni jambo lisilo na ukomo, kwa sababu maisha yanaendelea. Ni jambo ambalo linapaswa kutendwa na Wakristo wanapokoseana, wanapoingia katika migogoro, kuna kusameheana. Hii ni njia ya kuleta upatanisho, kutoa msamaha. Ushauri wangu, kwa sababu halina ukomo, Yesu anaonyesha kusamehe ni mara nyingi, ni jambo endelevu. Mimi ushauri wangu, ikiwa migogoro inatokea mara kwa mara, inajirudia, mtu mmemaliza mgogoro wa kwanza, amerudia wa pili, wa tatu na kuendelea, ushauri wangu ni kumuombea zaidi, awe karibu zaidi na Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo njia itakayomsaidia. Lakini kwa wewe ambaye unapata shida na kuumia kwa kukosewa mara kwa mara na mtu yule yule, jambo lile lile linajirudia mara kwa mara, ninaweza kushauri kwamba punguza ukaribu na yeye ili isaidie kupunguza migogoro, lakini ongeza bidii ya kumuombea. Ukipunguza karibu na yeye, muombee awe na karibu zaidi na Mungu, na hii itasaidia. Kupunguza karibu ni kupunguza muda wa kuwa naye karibu, lakini na mambo ya kushirikiana naye, kwa sababu katika hayo ndiko kunakotokea migogoro ya mara kwa mara. Kwa hiyo punguza urafiki au punguza ukaribu naye, Punguza mahusiano ya mara nyingi zaidi katika mambo yanayowaleta pamoja, lakini wakati huo huo endelea kumwombea mtu huyo awe karibu zaidi na Mungu, na hiyo ndio njia itakayomsaidia zaidi.
Warumi 12 na mstari wa 18, kama yamkini kwa upande wenu mkaye katika amani na watu wote. Kwa upande wenu, kwa wewe, jinsi ambavyo unaweza ukae katika amani na watu wote. Tunaelewa ya kwamba kuna mambo mengine ambayo yatazuia hiyo amani, na Yesu anaeleza kwamba huyu mtu anaweza kukataa, hasikilizi. Lakini kwa vile ambavyo wewe unaweza, kwa nguvu zako, kwa hekima yako, ukae na amani na utafute upatanisho. Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14, Waebrania 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kwa amani na watu wote. Kwa sababu ya dhambi, sisi wanadamu ni adui na tumevunja uhusiano wetu na Mungu, lakini kwa upendo wake Mungu alituma Yesu Kristo ili kwamba tukimwamini Yesu kwa sababu ya kifo chake na ufufuo wake tunahesabiwa haki na tunaweza kupatana na Mungu, kupatanishwa naye, kuwa na utakatifu, kuwa na uhusiano mpya naye, kwa wana wake na marafiki yake. Mungu aliwahi kufanya hivyo japo hakukosa, na Yesu anatukaribisha sisi katika mahusiano yetu sisi kwa sisi. Kwa sababu ya mfano wa Mungu anatukaribisha sisi kutafuta kupatana, na kwa vile ambavyo unaweza, ebu badala ya kusema na wengine, ebu hatua ya kwanza, nenda na ongee na ndugu yako, ukamwelezee kosa kwa upole na kwa upendo na kwa lengo na kwa kusudi la kuwa na amani naye. Uwe tayari kumsikia, uwe tayari kumsamehe, uwe tayari kupatana naye kwa uzima. Halafu na kwa jinsi tunavyoweza kufanya hivyo, ndiyo tutaonyesha sisi ni wanafunzi wa Yesu kwa vile ambavyo tunaishi kwa hali ya amani na hali ya upendano. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe.
Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii ya sisi kutafakari na kujifunza kutoka kwako kuhusu upatanisho, kwa vile Mungu umefanya upatanisho kati yetu kwa njia ya mwanao Yesu Kristo kwa kazi yake na kifo chake msalabani. Utujalie kuwa na moyo na tabia yako mwenyewe katika maisha yetu na wengine, ili na sisi tuweke bidii ya kutafuta amani na wote kwa njia ambayo Yesu unatufundisha. Tunaomba kwamba Roho Mtakatifu aendelee kutuwezesha ili tuishi kwa njia ya Kikristo na kushughulikia migogoro kati yetu kwa njia ambayo utatukuzwa na kwamba na sisi tutakuwa na amani miongoni mwetu. Tunaamini neno hili litaendelea kukaa kwa wingi ndani ya sisi na wote wanaosikia neno lako, ili lituongoze katika njia yako na Mungu kapate kutukuzwa kwa kazi yetu. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.